Ngoja.
Na kama kuna ambulance hapa iitwe.
Naam.
Hao wenzetu wanaendelea kuchanganyikiwa.
Ngoja. Unasikia? Ngoja.
Hao wenzetu wanaendelea kuchanganyikiwa.
Lakini pia nilimwambia kitu mimi Msudani, ukiniwekea Yanga hapa, ukiniwekea na sumu, mimi nachagua sumu.
Bwana hapa
Kwa hiyo watu watafute sumu hapa iwekwe hapa.
Yani hapa sasa hivi mtu yoyote mwana Yanga mwenye kiti mama.
Ndio.
Sema wewe, sema wengi akili hawana.
Ndio.
Yoyote mwenye akili achukue sumu aniwekee hapa. Mwana Yanga, leta sumu hapa au mwambie ni mdogo mmoja hivi.
huyu bwana ashawahi kusema hivyo siku moja.
Nani?
Naam, wewe kesho.
Nikampa nani kasumu kadogo tu alikimbia huyu bwana.
Ndio.
Ndio mimi nasema kama kuna ambulance iwepo karibu huyu bwana kwa ushindi wa leo kama jogoo.
Jogoo sijabeba. Sijabeba jogoo. Jogoo sijabeba.
Kajogoo kadogo hivi. Eti anasema eti tukishinda leo ananipa mimi kajogoo.
Unaona?
Kajogoo amenunua kajogoo kabogo.
Zawadi, nampa zawadi. Nampa zawadi kwa sababu jogoo, kwa sababu watu wa Yanga ni yatima.
Sasa ile kajogoo au kajogoo?
Yanga sema shoko yatima.
Wewe leo Yanga akishinda unampa nini?
Sawa. Yanga akishinda nampa jogoo na tayari iko pale.
Unampa jogoo.
Nishanunua jogoo.
Kajogoo wewe kajogoo kajogoo ka kisasa.
Na wewe kesho Simba kesho akishinda wewe una
Huyu bwana mimi nimemwambia huyu bwana Simba ikishinda kesho huyu bwana ninamnunulia jezi ya nani, jezi ya Yanga zile mpya zilizotoka zile nzuri. Sababu zile za kwao mbaya.
Ananivunjia heshima.
Ameitaka. Unajua jezi ya Yanga, jamaa alikuja.
Ananivunjia heshima. Mwandishi wa habari.
Aliomba sana nimnunulie jezi ya Yanga.
Naomba
Sasa hii ya Yanga siwezi nikaiweka lebo ya Simba, mbona jezi nzuri?
ananivunjia heshima. Ananivunjia heshima.
Ya ndio jezi zimetoka hizo tatu, ni tatu au mbili.
Mwandishi wa habari. Pacome, wewe unanivunjia heshima.
Naam.
Samahani waandishi wa habari.
Ndio.
Mimi kuna kitu nikiangalia sikioni, lakini najiuliza swali. Hivi kocha Yanga ambaye ni asili yake ni Mjerumani, lakini pia wanasema kwamba ni kocha wa makocha. Timu aliyotoka katika mechi 6 za mwisho kabla hajaja timu hii ya mboga mboga. Sawa. Mechi 6 amesare mechi 2, amefunga mechi 4. Alafu leo hii wanasema yule kocha ni kocha kukuza vipaji. Sasa ni waandishi habari wote mashahidi. Sawa, waandishi habari wote mashahidi. Naomba mniambie, Pacome Mchongo anisikie. Yanga pale mchezaji ambaye mwenye umri mdogo, sawa, anaitwa nani huyu nani? Max.
Ndio.
Ana miaka 32. Sasa kama ni Max peke yake ana miaka 32, huyu kocha Yanga ni nani atamkuza kipaji pale? Kama si aibu hii.
Turudi kwa bwana hapa. Tunakwenda kukutana na El Hilal ambao wao nchini mwao hakuna ligi. Wanashiriki nchini Mauritania na kwao wanaongoza kule. Unazungumziaje hilo? Na wapo na yule yule kocha Florent Ibenge ambao ndiye aliwaliza mechi ya mwisho.
Mimi nachosema Yanga ya sasa ni ile Yanga mabadiliko kutoka kwa Argentina kumleta Mjerumani. Kwa hiyo tuna uhakika na hapa ni kwa Mkapa, uhakika wa kushinda leo magoli mawili. Uhakika mkubwa kabisa.
Ibenge.
Naam, hawa ni mashabiki wa Young Africans pamoja na watani hawa wakiwa wanaendelea kunena mawili matatu kuhusiana na mchezo wa leo.
Huyu wewe au nitamuondoa hapa. Nimemleta. Nitamuondoa.
Naam, hao ni mashabiki
Nitake naomba nitake radhi.
Utaondoa.
mashabiki wa endelea kuongea.
Twende moja tayari. Kwanza mtazamaji wa PNTV popote pale unapotutazama, na leo tumepata fursa ya kukutana na watu wawili mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga hapa, ikiwa leo ndo siku yenyewe ya mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly Omdurman ya Sudan pale. Bwana, mambo vipi?
Bana shwari kabisa. Pacome wa Mchongo huyu ni rafiki yangu.
Pacome wa Mchongo.
Huyu rafiki yangu ameniomba sana tangia jana analia, nataka nione mpira.
Jana analia tangu jana.
Analia bana nataka nione mpira. Nikasema mpira leo, kesho watu wanapiga kura. Kesho ni siku ya kupiga kura.
Kesho ndo siku ya kupiga kura. Ina maana mpira ni leo.
Mpira leo. Sasa akasema bana mimi bana napenda sana uchezaji wa Argentina, jinsi Gamondi alivyokuwa anafundisha.
Kwa nini unasema mpira ni leo?
Ana usiku mzima ananisumbua, akanipigia sana simu. Mara anasema nani wa Wajerumani nao ni wazuri sana kwenye mpira. Nikamwambia basi sio mbaya, nakulipia. Kwa hiyo nimemlipia leo tiketi. Lakini sasa nilipolipa tiketi, kalipa tiketi hizo mbili mbili. Sisi ya kwetu imeandikwa Yanga Sports Club versus Al Hilal Sports Club ambapo tunacheza CAF Champions League group stage.
Pacome.
Sasa nikaangalia hii nani yao lisiti yao wao imeandikwa Simba Sports Club, nikaona na hii nani hii timu nyingine kama wale wanatengeneza vinani vile vinyaya nyaya vile au viredio.
Pacome. Pacome. Pacome.
Sasa nikajiuliza wanaweza wakashinda hapa kesho, wakasema wamecheza na timu ya mpira, kumbe wamecheza na watengeneza viredio.
Pacome. Pacome. Wewe Pacome. Kwanza naomba nitake radhi kwanza.
Anakutakaje radhi?
Nitake radhi.
Wewe si ya kunani?
Nitakuzibua, nitake radhi.
Usinizibue.
Sawa. Nini?
Ndio maana nasema kwamba mashabiki wa Simba wapimwe akili.
Sio hivyo. Samahani.
Hizi ambulance usizione hapa.
Ngoja.
Ni kwa ajili ya watu kama hawa.
Mwandishi habari. Naomba nzuri. Yeye amesema amenilipia. Hivi ukiniangalia mimi jinsi nilivyo, nina glass ambayo nakunywa kila watu, nakunywa Pepsi ya baridi. Alafu kuangalia jinsi alivyo huyu. Ni nani hapa tajiri?
Watu waliochanganyikiwa si unaona? Yaani unajua tangia kwamba unajua tangia ligi Ianze.
Asemeni tu.
Tangia ligi ianze.
Asema kuonyesha bado.
Tulipokuwa tunashinda shinda, tumeshinda zile mechi 14 kwa mpigo. Huyu jamaa kama kuna nyuzi fulani zilikatika.
Kwamba mlishinda mechi
Mechi 14 kwa mpigo tumeshinda sisi.
Afu baada hapo.
Kwanza moja, angalia tulicheza, sikiliza. Kwenye ligi kuu tulicheza na mechi 8 bila kufungwa.
Baada hapo. Alafu mechi za mwisho, mechi mbili za mwisho.
Haya, 14 nikuhesabie.
Usimsabie. Unanichosha akili.
Tulicheza hapa nani?
Mechi mbili, tusabe mechi mbili.
Ngao. Ngao tumecheza ya Ngao hapa. Na wao tukacheza na Azam. Tulishinda mbili.
Unasema head to head Simba na Yanga.
Nasema mechi zote tulizocheza msimu huu.
Tuanze mechi ya Azam.
Zote ambazo
Alafu tumecheza na mechi za mabingwa, tukacheza na mabingwa wa Burundi Vitalo.
zile 6 6 4 ngapi?
Zile mechi zile ambazo ni 4.
Na Azam kwenye ligi. Azam kwenye ligi.
Azam. Sisi tuliwafunga kwenye ngao.
Kwenye ligi ngapi ngapi?
Kwenye ligi tumeshinda mechi 8.
Kwenye ligi na Azam ngapi ngapi?
Sema kwenye ligi.
Kwenye ligi tumecheza mechi 8 mfululizo.
So umecheza. Unaona nimekwambiaje? Watu wa Yanga wote akili hawana.
Mimi nasema mechi mfululizo.
Ukimuuliza swali huyu anaitwa Pacome. Yako nani?
Pacome wa mchongo.
Unaona akili hawana.
Okay, mchongo haya. Kiachana na hilo, leo ndio mchezo wenyewe sasa.
Wote akili hawana kwa sababu angalia.
Leo ndio mchezo wenyewe. Nini matarajio yako na wewe pia?
Mchezo hiyo umeona kesho ni mambo ya kupiga nani?
Yes. Wewe ukiwa shabiki wa Simba, ukiwa shabiki wa Yanga.
Hapana, samahani, nianze mimi. Mimi ni mshabiki wa Al Hilal. Sawa, kutoka kule kwa Libenge.
Wewe sio Mtanzania.
Unaona? Unaona huko?
Na mimi sio Mtanzania. Sawa, hii jezi ya juu kwa ajili ya babangu mzazi. Babangu mzazi Mtanzania anatoka Mtwara. Sawa, babangu anatoka kule Sudan. Sawa, kwamba mechi yetu ya leo ndani tunakuja kusherehekea Libenge Day. Maana yake Libenge Day maana yake ni siku ya furaha.
Libenge Day. Sio Dube Day.
Dube ni mdudu. Sawa, ila Libenge ndio jina la binadamu. Hilo ni Dube, Dube sio mdudu. Dube kwa ni mdudu. Sio mdudu. Kwa hiyo sisi leo watu wa Libenge tumekuja kufurahi. Na tunahitaji kufurahi. Na kwa tunafurahi.
Leo.
Sawa, leo tumekuja kupata furaha.